Who are the false prophets?
Hawa manabii wa uongo ni akina nani?
How to discern false prophets?
Jinsi ya kumpambanua nabii wa uongo.
What are their characteristics?
Wao wanakaa namna gani? Tabia yao ni gani?
The characteristics of false prophets.
Tabia za manabii wa uongo.
Let us read second letter to Peter, second letter of Peter, Peter's second letter.
Waraka wa pili wa Petro.
Peter's second letter,
Waraka wa pili wa Petro
chapter 2,
fungu la pili
verses 1 to 3.
mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu.
But there were also false prophets among the people, even as there will be false teachers among you, who will certainly bring in destructive heresies, even denying the Lord who brought them, and bring on themselves swift destruction. And many will follow their destructive ways, because of whom the way of truth will be blasphemed. Verse 3, by covetousness they will exploit you with the deceptive words for a long time. Their judgment has not been idle, and their destruction does not slumber. Peter's second letter, chapter 2, verses 1 to 3.
Waraka wa pili wa Petro 2 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nitasoma kwa Kiswahili. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi na kupoteza, uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Are you all happy?
Sisi sote tuko na furaha.
True prophet
Nabii wa ukweli, nabii wa ukweli
is a messenger from the throne of grace.
ni yule ambaye ako na ujumbe kutoka juu mbinguni.
True prophet
Nabii wa ukweli
is chosen by Lord Jesus Christ.
amechaguliwa na Bwana Yesu Kristo.
True prophet
Nabii wa ukweli
is gifted by the power of the Holy Spirit.
amepakwa mafuta na uwezo wa Roho Mtakatifu.
False prophet
Nabii wa uongo,
is an agent
namba moja,
of Satan.
yeye ni ajenti wa shetani.
False prophet is an agent of Satan.
Nabii wa uongo ni ajenti wa shetani.
False prophet is chosen by Satan.
Nabii wa uongo amechaguliwa na shetani.
False prophet is gifted by Satan.
Nabii wa uongo amepakwa upako wa kishetani.
Number one characteristic of false prophet
Tabia moja ya nabii wa uongo,
is an agent of Satan.
yeye ni mtumwa wa shetani.
Number two, he denied the truth.
Namba ya pili, yeye hukataa uongo, ukweli, sorry.
He denies the truth.
Anaukana uongo,
False prophet denies the truth.
anaukana ukweli.
What is the truth?
Ukweli ni nini?
Jesus Christ of Nazareth is Son of God.
Yesu Kristo wa Nazareti, yeye ndiye mwana wa Mungu.
Jesus is God.
Yesu ni Mungu.
Jesus is omnipotent.
Yesu ako kila mahali.
Jesus is omnipresent.
Okay, Yesu anajua kila kitu. Yesu ako kila mahali.
Jesus is omniscient.
Yesu ako na ufahamu wowote.
Jesus is the way, truth and life.
Yesu ndiye njia, ukweli na uzima.
False prophet denies the truth.
Nabii wa uongo anakana ukweli.
What is truth?
Ukweli ni nini?
Word of God is truth.
Neno la Mungu ndio ukweli.
John 17:17 says,
Yohana 17:17 inasema nini?
Word of God is truth.
Neno la Mungu ndio ukweli.
Word of God sanctifies you and I.
Neno la Mungu hutusafisha wewe na mimi.
Jesus Christ of Nazareth is truth.
Yesu Kristo wa Nazareti, yeye ndiyo ukweli.
John the Gospel chapter 14 verse 6.
Yohana 14 mstari wa 6.
Lord Jesus says, I am the way, I am the life, I am the truth.
Biblia inasema kwamba Yesu anasema mimi ndimi njia, mimi ndimi ukweli na mimi ndimi uzima.
Hallelujah.
False prophets denies the truth.
Nabii wa uongo anakana ule ukweli.
They reject the truth.
Wanakataa ukweli.
They are called enemies of cross.
Wao wanaitwa maadui wa msalaba.
False prophets are called enemies.
Manabii wa uongo wanaitwa maadui wa msalaba.
Enemies of cross.
Maadui wa msalaba ama adui wa msalaba.
What did Jesus Christ do on the cross?
Yesu alifanya nini msalabani?
Lord Jesus has taken the sin of mankind on the cross.
Yesu Kristo alizichukua dhambi zote za mwanadamu msalabani.
Lord Jesus has taken the punishment of mankind on the cross.
Yesu Kristo alichukua ile ghadhabu ya mwanadamu msalabani.
There is no sin in Lord Jesus.
Hakuna dhambi ndani ya Yesu Kristo.
Turn to your neighbor and say, no sin in Lord Jesus.
Ambia rafiki yako mwenye umekaa karibu na yeye, hamna dhambi ndani ya Yesu Kristo.
Turn to your neighbor and say, no sin in Lord Jesus.
Mwambie hakuna kosa, hakuna dhambi lolote ndani ya Yesu Kristo.
Hakuna kosa, hakuna dhambi yoyote ndani ya Yesu Kristo.
But Jesus died on the cross
Lakini Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu,
for you and me,
Hallelujah.
to make you and I holy through his blood.
ili akakufanyie wewe na mimi mtakatifu kupitia kwa damu yake.
Amen.
If you and I walk in the light,
Kama mimi na wewe tutatembelea katika ule mwangaza,
as Christ Jesus is the light of the world,
vile Yesu Kristo yeye mwenyewe ndiye mwangaza ama nuru ya ulimwengu,
Hallelujah.
the blood of Jesus cleanses us from all sin.
damu ya Yesu imetusafisha, imetuosha kutoka katika dhambi.
Amen.
False prophets deny the truth.
Manabii wa uongo wanakataa ukweli.
First book of John chapter 1 verse 7.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7.
They deny the truth.
Wanakataa ule ukweli, wanakana ule ukweli.
False prophets are the enemies of cross.
Manabii wa uongo wao ni maadui wa msalaba.
Lord Jesus has taken the sin of the whole world on the cross of Calvary.
Bwana Yesu alizichukua dhambi zote za ulimwengu msalabani Kalvari.
Lord Jesus died for you and I on the cross.
Yesu Kristo alikufa kwa sababu yangu, kwa sababu yako pale msalabani.
Lord Jesus rose again after 3 days.
Yesu Kristo alifufuka pia siku ya tatu.
Amen.
Jesus is Son of God.
Yesu yeye mwenyewe ni mwana wa Mungu.
Jesus Christ of Nazareth is the creator of the whole universe.
Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye ndo aliumba dunia, mbingu na dunia, kila kitu.
Everybody lift up your right hand and say, Jesus
Inua mkono wako wa kuume, sema Yesu.
is the creator of the whole universe.
Yeye ndo aliumba dunia yote.
Jesus
Yesu
died for me,
alikufa kwa ajili yangu,
rose again
akafufuka tena
after 3 days.
baada ya siku tatu.
Jesus
Yesu
shed his blood on Of my sin.
Kwa sababu ya dhambi zangu.
I'm holy through the blood of Jesus.
Mimi ni mtakatifu kupitia damu ya Yesu.
I'm righteous through the blood of Jesus.
Mimi ni mtakatifu kupitia kwa damu ya Yesu.
Jesus is a risen Savior of the whole world.
Yesu ni Bwana ambaye amefufuka kwa sababu ya dunia yote.
Jesus is coming again.
Yesu anarudi tena.
Jesus is alive
Yesu yu hai
inside of me.
ndani ya moyo wangu.
Ndani ya moyo wangu.
Holy Spirit is my helper.
Roho Mtakatifu ndio msaada wangu.
I'm blessed.
Mimi nimebarikiwa.
Amen.
Amen. Pigie Yesu makofi. Hallelujah.
This is the truth.
Huu ndio ukweli.
Peter's letter. Peter's first letter,
Pia waraka wa kwanza wa Petro 2.
chapter 2, verses 21 to 24.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:21 hadi 24.
Verse
20 hadi 24.
20 to 24.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:20 hadi 24.
False prophets are called enemies of cross.
Manabii wa uongo wanaitwa maadui wa msalaba.
They deny the truth.
Wanakataa, wanakana ule ukweli.
Let me read one verse.
Wacha nisome tu mstari mmoja pale.
Let me read verse 22.
Wacha nisome laini ama mstari wa 22.
Peter's first letter, chapter 2, verse 22.
Waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 22.
Who committed no sin, who committed no sin,
Yeye hakutenda dhambi,
now was deceit found in his mouth.
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
There is no sin in Christ Jesus.
Hakuna dhambi yoyote ama hila ndani ya Yesu Kristo.
Verse 24.
Mstari wa 24.
Who himself bore our sins in his own body on the tree,
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti.
that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes you were healed. Verse 24.
Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
False prophets
Manabii wa uongo
do not accept Jesus as Lord.
hawamkubali Yesu kama Mwokozi.
Who is the Lord of our life?
Mwokozi wa maisha yetu ni nani?
Jesus is the Lord of our life.
Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Do not accept the Lord. False prophets do not accept Jesus as Lord.
Manabii wa uongo huwa hawamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Jehovah's Witnesses,
Wale watu wanaitwa Jehovah Witnesses, mashahidi wa Yehova.
they do not, Jehovah Witnesses
Na mashahidi wa Yehova
do not accept Jesus as Lord.
hawa hawajamkubali, hawa hamkubali Yesu kama Bwana.
Jehovah's Witnesses do not accept Jesus as God.
Mashahidi wa Yehova hawakubali kwamba Yesu ni Mungu.
Hinduism in India
Wahindi kule kwa India
and many false religions in this world
na dini zingine katika hii dunia za uongo
do not accept Christ Jesus is Son of God.
hawamkubali kwamba Yesu Mwokozi ndiye mwana wa Mungu.
They say he is one among the gods.
Huwa wanasema yeye ni mmoja katika miungu mingi.
There is only one God.
Kuna Mungu mmoja tu.
There is only one way
Kuna njia moja tu kwenda juu mbinguni.
to go to heaven.
Salvation is only through Lord Jesus Christ.
Wokovu unapatikana tu kupitia kwa Yesu Kristo.
Salvation is only through the name of Lord Jesus.
Wokovu unapatikana tu kupitia kwa jina la Yesu.
There is no other name that we receive the gift of salvation.
Hakuna jina lingine ambalo litakuja lilete wokovu.
Acts chapter 4 verse 12.
Matendo 4:12.
Acts chapter 4 verse 12.
Matendo ya Mitume 4:12.
Shall we read?
Wacha tusome
Acts chapter 4 verse 12.
Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12.
Nor is there salvation in any other, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved.
Yes.
Jesus gives us the gift of salvation. By his grace, through our faith, we are saved.
Inasema hivi, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina lingine ambalo litaleta wokovu ila jina la Yesu Kristo.
Say amen.
Amen.
Glory to the Lamb of God.
Hallelujah.
Many religions are there in this world.
Dini nyingi ziko katika hii dunia.
They do not accept Jesus as Lord.
Hawakubali Yesu kwamba ndiye Mwokozi.
They do not accept Jesus as God.
Hawakubali Yesu kama Mungu.
Any person who does not accept Jesus as God,
Yeyote yule awaye mahali popote ambaye hakubali Yesu kwamba ni Bwana,
any person who does not accept Jesus is the only way to go to heaven,
yeyote yule ambaye hakubali kwamba Yesu ndiye njia pekee ya kwenda mbinguni,
they are called false prophets.
huyo ni nabii wa uongo.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
John's first letter.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
John's first letter,
Tusome katika waraka wa kwanza wa Yohana
chapter 2, verse 22.
2:22. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:22.
Antichrist.
Wapinga Kristo ama mpinga Kristo.
Antichrist.
Mpinga Kristo.
Everyone who rejects Christ Jesus,
Yeyote yule ambaye anakataa Yesu,
they are called Antichrist.
huyo anaitwa mpinga Kristo.
It doesn't matter which country, maybe India, maybe Africa, Australia, America, Canada, any country in the whole universe.
Haijalishi ni taifa gani, kule India, kule Kenya, hapa Tanzania, mahala popote, kama kunaye ambaye hamkubali Yesu.
First book of John, chapter 2, verse 21 and 22.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 21, 22.
Let us read.
Tukasome
First book of John, first letter of John, chapter 2, verse 21 and 22
waraka wa kwanza wa Yohana fungu la pili mstari wa 21, 22
and 23.
na 23 pia.
I have not written to you because you do not know the truth, but because you know it, and that no lie is of the truth. Verse 22. Who is a liar? But he who denies that Jesus is the Christ, he is Antichrist, who denies the Father and the Son. Whoever denies the Son does not have the Father either. He who acknowledges the Son has the Father also.
Sikuandikia ninyi kwa sababu hamuijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua, tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana anaye Baba, amkirie Mwana anaye Baba pia.
Amen.
Amen.
Jehovah's Witnesses says,
Mashahidi wa Yehova huwa wanasema
Father Jehovah is only God.
Baba Yehova yeye ndiye Mungu.
Bible says,
Biblia inasema
Father Jehovah,
kuna Baba Yehova,
Lord Jesus Christ,
kuna Yesu Bwana
Holy Spirit,
na Roho Mtakatifu.
three are equal, three are one.
Huu ni utatu na hawa wako pamoja.
They are three persons,
Ni watatu, lakini wanaunga Mungu mmoja.
but one God. Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
False prophets
Manabii wa uongo
denies the truth.
wanakana ule ukweli.
False prophet
Manabii wa uongo
denies the truth.
wanakataa ama wanakana ule uongo au ule ukweli.
False prophets
Nabii wa uongo
are called agents of Satan.
ni ajenti wa shetani.
False prophets do not accept the death of Jesus and resurrection of Jesus.
Nabii wa uongo huwa hawakubaliani na kifo cha Yesu na kufufuka kwa Yesu.
False prophets
Nabii wa uongo
are called Antichrist.
hawa huitwa wapinga Kristo.
Who is Antichrist?
Mpinga Kristo ni nani?
Any person, it doesn't matter who he is, who she is, if they deny Jesus is the Lord, if they deny Lordship of Jesus, if they deny Jesus died on the cross and rose again, if they deny, they are called Antichrist.
Mpinga Kristo ni nani? Mpinga Kristo ni mtu awaye yeyote ambaye anakataa kwamba Yesu ni Bwana, ambaye anakataa kwamba Yesu alikufa na akafufuka na akapaa juu mbinguni, ambaye anakana kwamba msalaba hakuna chochote ambacho ulifanyia mwanadamu, ambaye anakataa kwamba Yesu ndiye njia tu pekee ya kwenda mbinguni. Huyo ndiye anaitwa mpinga Kristo.
Spirit of Antichrist is there in this whole universe right now.
Roho wa mpinga Kristo yuko katika hii dunia hata saa hii.
But there will be a person who will come in the book of Revelation chapter 13 during the time of tribulation,
Huenda ikawa ni mtu ambaye atakuja kulingana na Biblia kitabu cha Ufunuo 13 wakati wa mateso ya kanisa.
after the rapture of the church.
Tukinyakuliwa kama kanisa.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Characteristics of false prophet.
Tabia za nabii wa uongo:
They attack spiritual leaders of the local church.
kuvamia viongozi wa kiroho katika kanisa.
They are against
Huwa
the holiness.
wako kinyume na utakatifu,
They are against the body of Christ.
wako kinyume na mwili wa Yesu,
They are against the righteous people.
wako kinyume na watakatifu wa Mungu.
They attack spiritual leaders of the local church.
Wao wanavamia viongozi wa kiroho katika kanisa,
They reject the fivefold ministry.
wanakataa zile ofisi tatu au huduma tano za Roho Mtakatifu.
False prophets do not accept apostles.
Hawa manabii wa uongo huwa hawakubaliani na mtume,
They do not accept evangelists.
hawakubaliani na mwinjilisti,
They do not accept pastors.
hawakubaliani na wachungaji,
They do not accept teachers.
hawakubaliani na walimu,
They do not accept the truth.
hawakubaliani na ule ukweli.
They stand against the truth.
Huwa wanasimama kinyume na ukweli.
False prophets are called agents of Satan.
Manabii wa uongo wanaitwa maajenti wa kishetani.
They use slick tongues to deceive people.
Wanatumia lugha za ujanja kupotosha wateule.
Deceive people.
Wanatumia lugha za udanganyifu.
Satan is called deceiver.
Shetani anaitwa mdanganyifu.
Satan is called slanderer.
Shetani anaitwa mdanganyaji.
Satan is called dragon.
Shetani anaitwa ile joka kubwa.
Satan is called serpent.
Shetani anaitwa joka mkubwa.
The book of Revelation,
Katika kitabu cha Ufunuo
chapter 12.
fungu ni la 12.
The book of Revelation, chapter 12,
Kitabu cha Ufunuo 12 mstari ni wa 9.
verse 9. So the great dragon was cast out, that serpent of old, called the devil and Satan, who deceives the whole world. He was cast to the earth, and his angels were cast out with him.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
False prophets
Manabii wa uongo
deceive people.
wanadanganya watu.
The book of Revelation 12 verse 9.
Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 9.
Satan brings false prophets in the body of Christ.
Shetani huleta manabii wa uongo katika mwili wa Kristo.
Who is the deceiver?
Mdanganyifu ni nani?
Satan is the deceiver.
Shetani ndiye mdanganyifu.
Satan deceives.
Shetani huwa anadanganya.
False prophets deceive people.
Manabii wa uongo hudanganya watu wa Mungu.
They deceive.
Wanadanganya.
False prophets
Manabii wa uongo
denies that Jesus is Son of God.
wanakana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
They reject
Wanakataa na kukana. Wanakataa
that Jesus is Son of God.
kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
False prophets reject Jesus as Son of God.
Manabii wa uongo hukataa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
First book of John,
Waraka wa kwanza wa Yohana
chapter 1, verses 1 to 3.
1, 2 na 3. Waraka wa kwanza wa Yohana,
First book of John, first letter.
waraka wa kwanza wa Yohana 1,
First letter,
waraka wa Yohana 1.
chapter 4. Beloved, do not believe every spirit, but test the spirits, whether they are of God, because many false prophets have gone out into the world. By this you know the Spirit of God. Every spirit that confesses that Jesus Christ has come in the flesh is of God. And every spirit that does not confess that Jesus Christ has come in the flesh is not of God. And this is the spirit of Antichrist, which you have heard was coming and is now already in the world.
Tasoma waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Katika hili mwajua roho wa Mungu, kila roho akirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambaye mmesikia kwamba ambaye mwasikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwa duniani. Yes.
False prophets reject that Jesus is Son of God.
Nabii wa uongo hukataa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Jesus is Son of God.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Jesus is the creator of the whole universe.
Yesu ndiye aliumba dunia yote.
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Jesus is Almighty God.
Yesu ni Mungu mwenye nguvu zote.
Jesus is the Holy One of Israel.
Yesu ni mtakatifu wa Israeli.
Jesus is the Alpha and the Omega.
Yesu ni Alfa na Omega.
Amen.
Jesus is the beginning and the end.
Yesu ndiye alikuwa, yupo na ndiye atakuwa.
Hallelujah.
Jesus died for you and I on the cross and rose again after 3 days.
Yesu ndiye alikufa kwa sababu yangu na kwa sababu yako, na msalabani na akafufuka siku ya tatu.
Amen.
Jesus is the Savior of the whole universe.
Yesu ndiye Mwokozi wa Dunia yote.
What do false prophets do?
Manabii wa uongo huwa wanafanya nini?
False prophets reject that Jesus is Son of God.
Wanakataa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
John's second letter,
Waraka wa pili wa Yohana
chapter 1 verse 7. There is only one chapter.
1, okay, waraka wa pili wa Yohana 1 iko na chapter 1 ama fungu moja tu, mstari wa 7.
Second letter. For many deceivers have gone out into the world who do not confess Jesus Christ as coming in the flesh. This is a deceiver and an antichrist.
John second letter.
Second letter, second letter. John second letter.
Waraka wa pili wa Yohana 1 mstari wa 7.
Second epistle of John. There is only one chapter.
Yeah, okay. Tasoma kwa Swahili. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo.
Amen.
Amen.
False prophets speak lies.
Nabii wa uongo huongea uongo.
John chapter 8 verse 44.
Yohana 8 mstari wa 24.
Say shalom.
Shalom, sema shalom.
Everybody say false prophets
Kila mmoja aseme nabii wa uongo
are the agents of Satan.
ni ajenti wa shetani.
False prophets
Nabii wa uongo
deny the truth.
anakataa ukweli.
False prophets,
Nabii wa uongo
enemies of the cross.
ni adui wa msalaba.
False prophets
Nabii wa uongo
do not accept Jesus is the Lord.
hawamkubali Yesu kama Bwana.
False prophets
Manabii wa uongo
are called Antichrist.
wanaitwa wapinga Kristo.
False prophets
Manabii wa uongo
are against the holiness.
hawa wako kinyume na utakatifu.
False prophets
Manabii wa uongo
deceive people.
wanadanganya watu.
False prophets
Nabii wa uongo
reject that Jesus is Son of God.
wanakataa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
False prophets
Manabii wa uongo
speak lies.
wanaongea uongo.
Satan is a liar.
Shetani ni muongo.
Amen.
Amen.
Afternoon we will continue.
Tutaendelea masaa ya jioni.